Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa ilianzishwa mnamo Julai mwaka 2004 kwa mujibu wa sheria namba 11 ya mwaka 2009 iliyofuta sheria namba 42 ya mwaka 1974 na marekebisho yake. Nchi nzima imegawanyika katika mabonde makuu 9. Rasilimali za maji katika bonde hili ni mito mikubwa kama Songwe, Rungwe, Momba, Liwiche na Katuma ambayo humwaga maji yake Ziwa Rukwa. Naam, mtazamaji, ni wakati mwingine tena katika mfululizo wa makala zinazoangazia utekelezaji wa miradi ya mabwawa ya uvunaji maji ya mvua kama njia mbadala ya kuvuna na kutunza maji hayo ili yasipotee na hatimaye kusaidia maeneo yenye ukame ama uhaba wa maji. Hapa ni katika mkoa wa Mbeya, jiji lenye mandhari nzuri na ya kuvutia. Unapofika katikati ya jiji hili unakutana na mnara wa kihistoria ambao pia hutambulisha jiji hili. Pilikapilika mbalimbali za wananchi zinaendelea katika jiji la Mbeya. Pia unakaribishwa na bango kubwa kabisa lenye picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na linaloambatana na ujumbe usemao: Hongera Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee. Mbeya tuko pamoja na wewe. TBC inafika katika ofisi za bodi ya maji jijini hapa na moja kwa moja ni katika eneo la tukio ambapo ni kilomita takribani 100 na ushee kufika toka Mbeya mjini. Naam, ni katika utekelezaji wa mradi wa maji kupitia uchimbaji wa mabwawa na kuvuna maji ya mvua na kuyahifadhi kwa matumizi ya baadaye kama njia mbadala ya kupata maji kwa matumizi mbalimbali kwa wananchi katika eneo husika na maeneo jirani ya bwawa. Bwawa hili liko katika kijiji cha Mengo na hujulikana kama Bwawa la Muko. Utekelezaji wa miradi ya mabwawa ya aina hii ni kufuatia agizo ama maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alilolitoa mwishoni mwa mwaka jana katika uzinduzi wa mradi wa maji wa Kigamboni.
Hapa nataka niseme kitu. Katika miaka ya 90 Tanzania hii iliunda kamati ya kuangalia jinsi tutakavyoweza kuvuna maji ya mvua. Na katika kamati ile ilikuwa ya Tanzania nzima, mimi nilikuwa mjumbe kutoka Zanzibar, nilishiriki kwenye kamati ile. Mwenzangu Mfutakamba yuko hapa, naomba usimame wakuone. Tulikuwa kwenye kamati moja, kuna na wengine wengine mabingwa wa maji, kulikuwa kuna mtu anaitwa Rebeka Sabuni na wenzetu wengi wengi, lakini tukiongozwa na muhidrolojia, Kiswahili chake si mtaalamu wa maji, mhidrolojia aliyekuwa akiitwa Rutashobya. Tulifanya kazi kubwa, lakini haikutekelezwa. Tulitoa mapendekezo mengi, lakini hayakutekelezwa. Leo hii namshukuru Mungu kwamba aliniweka hai mimi na wenzangu. Futakamba yuko hapa, nadhani Rutashobya yupo pia, sijui, sina hakika Rebeka kama bado yupo, na wengine tuliokuwa kwenye kamati hiyo, kwamba Mungu ametuweka hai leo, tunakwenda kutekeleza yale tuliyoyapendekeza. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa imani yake hiyo aliyotupa, na kwamba lile jambo lilirudi mikononi kwetu wenyewe Ambao tulikuwa tunalifanyia kazi, na sasa tusipolitekeleza basi Mungu atatuadhibu sisi wala si mwingine yoyote. Kwa hiyo niwashukuru sana wenzangu tuliokuwa kwenye kamati, na naomba mkanisaidie sasa tuyasimamie yaende yakatekelezeke. Tuchimbe mabwawa, tuvune maji ya mvua. Mvua zinaponyesha Tanzania ni mamilioni ya lita za maji yanapotea baharini. Milioni za lita za maji zinapotea baharini. Tunalia na kuongezeka kwa kina cha bahari, lakini maji tunayaachia yanakwenda. Na yakisha kufika baharini yana matumizi yake kule, lakini hatuwezi kuyatumia huku juu mpaka tuwe na utaalamu maalum wa kutoa chumvi yote ndio tuweze kuyatumia. Sasa kabla hayakufika baharini, twendeni tukachimbe mabwawa, tuyakinge, tuyavune, tuweze kuyatumia.
Bwawa hili limejengwa kwa lengo la kuondoa uhaba wa maji unaokikumba katika kijiji hiki na maeneo mengine ya jirani na kijiji hiki, ili kupunguza ama kuondoa kabisa tatizo la uhaba wa maji ama changamoto zinazosababisha ukame unaotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mhandisi Jackson Weledi ni kaimu mkurugenzi Bodi ya Maji Ziwa Rukwa. Hapa anatoa maelezo juu ya chimbuko la mradi huu. Lengo kuu ni ukubwa wa ujazo wa bwawa hili, likijumuisha uwezo mzima wa bwawa hili ambalo lina uwezo wa kuhifadhi maji na wananchi wakayatumia kwa kipindi cha mwaka mzima.
Eneo hili tupo katika kijiji cha Mengo ambapo mradi wetu umetekelezwa ujenzi wa bwawa linaloitwa Muko. Chimbuko la mradi huu ilikuwa tulifanya utafiti wa maji chini ya ardhi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi waweze kupata maji katika kijiji hiki cha Mengo, Ndarambo, Ikana na Nakawale. Baada ya kufanya utafiti ilionekana upatikanaji wa maji chini ya ardhi ni changamoto. Ikatupelekea kuandika andiko kwa ajili ya kufanya usanifu wa ujenzi wa mabwawa katika bonde letu. Ndio hasa chimbuko lililotupelekea tukafanya usanifu na kupatiwa fedha kupitia Wizara ya Maji. Na baada ya kufanya usanifu, tulivyopata fedha hizo, tulianza utekelezaji wa mradi huu mwezi wa 9 mwaka jana tarehe 23 tulianza rasmi kutekeleza mradi huu ambao mpaka sasa umegharimu shilingi bilioni 1.4 mpaka kukamilika kwake, ambapo mradi huu ulikuwa muda wa utekelezaji wake ulikuwa ni muda wa miezi 4. Tulitarajia mradi huu utakamilika mwezi wa kwanza tarehe 23. Kulingana na changamoto mbalimbali ikatupelekea kusogeza muda mpaka kufikia tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2023 ndio mradi huu ulikamilika. Kazi zilizokuwa zimepangwa kutekelezwa kwenye mradi huu ilikuwa ni ujenzi wa tuta kuu kwa kulikamilisha, na baada ya kulikamilisha kujenga utoro wa maji. Baada ya kijaa maji kwenye bwawa yaweze sehemu yanayozidi yaweze kupita yaendelee na njia yake ya asili. Dhumuni kuu la ujenzi wa mradi huu ni kwa ajili ya matumizi ya majumbani katika kuhudumia wananchi wapatao 11,376 pamoja na kunyweshea mifugo ipatayo 3,441. Pia kwa ukanda wa chini kutakuwa pia na shughuli za kilimo cha mboga mboga. Na pia kitu kingine kilichotupelekea tuweze kuwa na mpango wa kujenga mabwawa ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo tukapelekea kuwa tuwe na maeneo ya uvunaji wa maji. Na lengo la kuwa na maeneo ya uvunaji wa maji inasaidia kutimiza lengo la sera ya taifa kufikia 2025 tuwe na asilimia 85 Ya usambazaji wa maji vijijini na asilimia 95 kwa usambazaji wa maji mijini. Na mradi huu tutakapokuwa umekabidhiwa kwa RUWASA, watatengeneza maeneo ya sehemu ya kutibia maji. Baada ya kukamilika maeneo ya kutibia maji, itaanzika rasmi kwa ajili ya kuwasambazia wananchi waweze kupata huduma ya maji. Ukubwa wa bwawa hili lina uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 166 na laki tatu themanini na sita mia nne sabini na nne. Na mahesabu baada ya kufanya usanifu inaonyesha maji yatakuwa yanapatikana mwaka mzima. Maana ya mwaka mzima ni kwamba kipindi cha kiangazi kikavu wananchi watakuwa wanatumia maji mpaka kipindi kingine cha mvua watakuwa wanatumia maji bila tatizo lolote. Kupitia Mheshimiwa hayati Magufuli, na kipindi hicho Mheshimiwa Rais wa sasa alikuwa makamu wa rais, walitoa maagizo kuwa kila wilaya iweze kujenga marambo au iweze kujenga maeneo ya kuhifadhi maji ili wananchi na mifugo isiweze kupata adha ya maji. Changamoto kubwa pia iliyopelekea tuwe na sera hii ya kujenga mabwawa au maeneo ya uvunaji wa maji ni kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Baadhi ya maeneo ni makame kabisa, hakuna maji. Baadhi ya maeneo ni makame, angalau unaweza ukapata maji chini ya ardhi, lakini kuna maeneo hata maji chini ya ardhi huwezi ukapata. Kwa hiyo njia ambayo ni mbadala ni kujenga marambo na mabwawa kama tunavyoliona hili kwa ajili ya uhifadhi wa maji, kwa ajili ya kuvuna maji yaweze kuwahudumia wananchi pamoja na mifugo yao. Mradi huu ulianza mwezi wa 9 mwaka 2022 tarehe 23, na mradi huu ulikuwa unatekelezwa kwa muda wa miezi 4. Ilitakiwa tutekeleze kwa ukamilike mwezi wa kwanza tarehe 23. Kulingana na changamoto mbalimbali muda ulikuwa umeongezeka, kwa hiyo tukabidi tuende mpaka mwezi wa pili 2023 tarehe 15, ambazo changamoto hizo ilikuwa ni mvua zilikuwa zinanyesha. Kwa hiyo kipindi cha mvua tulikuwa tunasimama, japokuwa tulikuwa tunautekeleza usiku na mchana ili tuweze kutimiza lile lengo, pia na kuepukana na adha za mvua. Pia baadhi ya materials zilikuwa zinapatikana mbali, mfano maji ya kujengea tulikuwa tunafuata umbali wa kilomita 20. Ndio baadhi ya sababu, lakini tumejitahidi kuendana na wakati ili tuhakikishe tunakamilisha adha za wananchi, kuwaondolea ili waweze kupata maji safi na salama katika maeneo haya.
Bwawa hili linalojumuisha watumiaji katika vijiji vinne ikiwa ni Mengo, Ndarambo na Kawale na Ikana linaonekana ujenzi wake umekamilika. Je, bwawa hili limekamilika kwa kiwango gani? Na je, limejumuisha eneo la kunyeshea mifugo na maji ya mabomba kwa ajili ya matumizi ya wananchi?
Kwa upande wa ujenzi wa bwawa ulishakamilika kwa asilimia 100. Saizi kitu tulichobakisha upande wa sehemu ya kunyweshea mifugo tumeshakamilisha. Kilichobakia ni kuunganisha bomba kutoka kwenye chemba inayoruhusu maji kupeleka sehemu ya kutumia, sehemu ya kunyweshea mifugo na sehemu ya wananchi kuchota maji tumeshaijenga kwa asilimia 80. Ili sehemu iliyobakia ni sehemu ya kuunga tu bomba ili wananchi na wao tayari waanze kutumia haya maji. Wakati huo wakisubiri kukabidhiwa RUWASA waweze kujenga sehemu ya kutibia maji na kuanza kuwaunganishia wananchi waanze kutumia maji majumbani kwa maeneo hayo ya vijiji vinne.
Swali la kujiuliza hapa ni je, hapo awali wananchi hawa wa kijiji hiki ama eneo hili walikuwa wanatoa wapi maji kwa matumizi mbalimbali?
Kabla hatujaleta mradi huu walikuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa maji. Cha kwanza walikuwa na, kwa sababu hii sehemu tuliyojenga bwawa ni sehemu ambayo ilikuwa na kimto cha msimu. Kwa hiyo kulikuwa kipindi cha kiangazi kikavu kulikuwa na vidimbwi vidogo, kwa hiyo walikuwa wanakuja hapa wanachota maji wanaenda kuyatumia. Lakini kwenye kijiji cha Ndarambo tulipata maji Machache. Wakati tunafanya survey kisima tayari kilishachimbwa pale, kwa nacho kimewasaidia wananchi kwa ajili ya matumizi.
Wakati ujenzi wa mradi wa bwawa hili la Moku likijengwa, ni mikakati gani iliwekwa katika mradi huu ili kwenda kumnufaisha mwananchi ambaye ndiye mtumiaji katika matumizi mbalimbali? Katika utekelezaji na ukamilishaji wa mradi huu, yapo maeneo yaliyoainishwa katika hatua mbalimbali ili kusaidia bwawa hili liweze kudumu kwa miaka mingi. Kwanza ni eneo la kuchepusha maji endapo bwawa limejaa kufuatia mvua nyingi wakati wa masika, eneo la upatikanaji maji ya bomba na eneo la kunyweshea mifugo.
Mradi huu lengo lake kubwa kuu ni kwa ajili ya kuwasambazia wananchi maji ili waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Baada ya kupata huduma ya maji safi na salama, lengo la pili ni kwa ajili ya kunyweshea mifugo, na lengo la tatu ni kwa ajili ya kwa upande wa chini ya bwawa kilimo cha mboga mboga. Na kitu kingine, ili wananchi waendelee kunufaika na hili bwawa, inatakiwa wasifanye shughuli mbalimbali karibu na bwawa, kwa sababu wakifanya shughuli mbalimbali karibu na bwawa, ili bwawa halitadumu kwa muda mrefu. Wakati tulipokuwa tunatekeleza hili bwawa, kulingana na hesabu za kisanifu tulivyosanifu, litakaa miaka 50 ijayo bila shida yoyote, na kama endapo litahifadhiwa zaidi, litadumu zaidi ya hata ya miaka hiyo 50. Kwa hiyo wananchi kwanza watanufaika. Kipindi kilichopita walikuwa wanafuata maji maeneo ambao ni mbali, kwa hiyo muda mwingi walikuwa wanautumia kutafuta maji, lakini baada ya kukamilika kwa bwawa hili watasambaziwa maji majumbani mwao. Kwa hiyo hata ule muda waliokuwa wanaupoteza kwa ajili ya kwenda kuchota maji wataenda kufanya shughuli nyingine za kiuchumi ili waweze kuinua pato la taifa.
Katika bonde hili la Rukwa kupitia bodi ya maji, bwawa hili si bwawa pekee kujengwa. Serikali imewekeza nguvu katika kujenga mabwawa mengine ambayo pia yako tayari.
Katika bodi ya maji bonde la Ziwa Rukwa, eneo letu lote ambalo lina ukubwa wa kilomita za mraba 88,000, tumeshaainisha maeneo 43 mpaka sasa ya ujenzi wa mabwawa kwa ajili ya uvunaji wa maji. Lakini way forward mpaka sasa tulichokifanya, tumeshaanza kutekeleza mabwawa mawili kati ya maeneo hayo 43 tuliyoyaainisha. Bwawa moja tumeshalikamilisha na bwawa lingine tunaanza mwezi wa 5 kwa ajili ya kulijenga, na mabwawa 6 tutaanza usanifu. Baada ya kukamilisha usanifu mabwawa 6 tutaanza kwa ajili ya utekelezaji.
Maelezo ya mhandisi Jackson Waledi yamejikita kitaalamu kuhusiana na mradi huu wa ujenzi wa bwawa la Miko. Wananchi nao ambao tulibahatika kuzungumza nao walikuwa na mengi ya kuzungumza kuhusiana na mradi huu, kwani ni uwekezaji ulioleta fursa nyingi kama vile utalii, ajira za kazi ndogo ndogo zilizofanywa na wananchi wanaozunguka mradi na kujipatia kipato. Swala zima la utalii, matumizi mbalimbali yanayopatikana katika bwawa hili na mengineyo, ikiwa ni pongezi kwa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Hapa nilipo niko katika bwawa la Mko, lipo kijiji cha Mengo, kata ya Ndalambo, mkoa wa Songwe. Toka tumeanza mradi huu wa ujenzi wa bwawa la Mko, kuna wananchi mbalimbali wamepita hapa kuja kuangalia bwawa linavyoendelea, ujenzi wake, jinsi ulivyokuwa, wanakuja wanaangalia, wanapiga selfie. Ni utalii wa ndani pia. Pia kwenye ujenzi huu wa bwawa tunamshukuru Rais wa awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha wananchi wa vijiji hivi Mengo, Ndalambo, Ikana na Kawale kupata mradi huu wa maji. Walikuwa na shida sana ya maji.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ningemuomba zaidi na zaidi aongeze mabwawa mengi na zaidi katika vijiji vingine ambavyo havina huduma hii ya maji. Wananchi wengi huwa wakifika hapa mwanzoni walikuwa hawaelewi bwawa linakuwa namna gani, ila baadaye baada ya maji kujaa wakawa wamepata uelewa kwamba bwawa liko namna hii, wanakuja wanapiga selfie, wanaenjoy pia kuona bwawa zuri namna hii limetekelezwa katika kijiji chao cha Mengo. Katika bwawa hili la Mko, cha kwanza kabisa wakija wanafurahia sana uwepo wa maji. Pia kuna ndege muda wa jioni, kuna ndege weupe weusi wanakuwepo wanatalii eneo hili. Kwa watu wanaenjoy sana kuona wale ndege. Kuna bata maji wanaogelea. Wanaotalii tunawakaribisha sana waje waangalie bwawa la Mko jinsi linavyopendeza, lilivyojaa maji, na kuangalia mandhari ya eneo zima la bwawa hili la Mko.
Kwa jina naitwa Richard Diamond Simtara. Ni mkaaji wa hapa na ni mzaliwa wa hapa. Tulivyoliona kiwango cha maji ni kutokuwa na maji au mvua kupungua. Tunapata mvua ndogo. Tunashukuru serikali kwa kutuletea bwawa hili. Tunakumbuka kwamba labda huenda Mungu akatusaidia uvunaji kuanzia kilimo, unywaji wa maji, na huenda kama serikali ilivyoongea kwamba tutaletea hata samaki. Tunashukuru serikali ilivyo tuwezeshea mradi wa bwawa hili. Kama bwawa hili tulivyoelezwa ni uvunaji wa maji na kilimo bora kuanzia bustani na maji pia ya utumiaji wa binadamu.
Ni kweli mimi niliposikia kuna mradi umeanza, nilienda kwa moja kwa moja kwa injinia ambaye ni Andrew kumuomba kazi kwamba kama kuna kazi mimi nipo tayari nitafanya. Alinikubalia. Nilivyoenda pale, hatua niliyoikuta nikuta wameshachimba shimo, ndo wanajaza kifusi kwenye tipa, wanamwaga kina mizizi, tunaokota tunaitupa. Ndio kazi niliyoshiriki pale. Pale nilikuwa nafanya kama kibarua, nilikuwa nalipwa kwa wiki 70,000. Kwa fedha nilizopata pale nilikuwa sina mashamba, nimenunua ekari 3, nimekodi ekari 2, nimeunga mbolea. Mimi nashukuru sana Mama Samia kwa kutuletea mradi huu wa maji, maana maji ndio uhai. Mimi namshukuru sana, yani sana, maana tutanufaika na baadaye na kijiji pia, pamoja na mifugo yetu na watoto. Tunashukuru sana mama kwa kutuanzishia huu mradi ambao ni ulisi usioharibika.
Naye afisa mtendaji wa kijiji cha Mengo anaeleza hali ilivyokuwa kipindi cha nyuma juu ya suala zima la upatikanaji wa maji na kwa jinsi gani uwekezaji huu mkubwa wa mradi huu wa maji kwa njia ya bwawa katika kuvuna maji na kuyahifadhi kwa matumizi mbalimbali kwa wanakijiji hawa, hasa vijiji hivi vinne: Mengo, Ndarambo na Kawale na Ikana.
Kabla ya bwawa hili kulikuwa na usumbufu mkubwa sana wa upatikanaji wa maji kwa wananchi, kwa sababu tulikuwa na visima vichache ambavyo vilikuwa vya kutumia nguvu nyingi kupata maji ili mama aweze kujikimu kwenye matumizi ya kawaida ya majumbani. Lakini kwa sasa tunampongeza Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa alichokifanya, kwa maana amesababisha turahisishe shughuli nzima ya mama nyumbani, kwa maana upatikanaji wa zile huduma zote za kijamii zitaenda sawa. Tunashukuru kwa hilo na tunapongeza pia.
Afisa mtendaji huyu anaendelea kwa kuainisha manufaa ambayo kwa hakika kupitia mradi huu mkubwa wa maji utaenda kutatua changamoto iliyokuwepo na kunufaisha wananchi wa eneo hili.
Kwanza tutapata mahitaji ya maji ya kunywa, lakini pia maji ya shughuli mbalimbali za majumbani, kwa maana ya kufua, kupikia, Lakini pia kuna umwagiliaji wa mboga mboga, pia na uvuvi kwa maana ya kupata samaki, mboga kidogo kidogo.
Afisa mtendaji wa kijiji cha Mengo anamalizia na wito wake kwa wananchi kuwa ni wajibu wao kulitunza bwawa hili kama chanzo kikuu cha maji ambacho kina manufaa makubwa si kwao tu bali na kizazi kijacho.
Wito wangu kwa wananchi, wananchi wote, kila mmoja awe mlinzi wa bwawa hilo, kwa maana tushirikiane kwenye ulinzi shirikishi, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzie, lakini pia mifugo isizagae eneo la bwawa, tusije tukaharibu chanzo cha maji.
Wananchi kwa ujumla wake wanafurahia na kukubaliana na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Miradi hii ya maji kwa njia ya mabwawa kwa ajili ya uvunaji maji ya mvua ni suluhisho katika kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa maji. Ahadi wakati mwingine.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, twende tukaendeleze kazi kwa maendeleo yetu. Asanteni sana.